Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale watu wa kahawa wahimize wasaa ndio huu moja kwa moja, kipaza sauti kinakwenda kwa mwalimu, na hii itakuwa darasa la umwago umwago.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Kama ambavyo ilivyokuwa kila maneno na pahala pake, ndivyo vivyo hivyo kila viwanja vina watu wake. Imefanywa dua hapa ya kumwombea maiti wetu huyu. Ili jambo kwenye viwanja ambao wao ndio viwanja vyao, ni jambo linaswihi na sahihi, jambo ambalo ni bora, kwa sababu hakuna kitu kilichokuwa bora kwa muumini isipokuwa dua, kama ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna Allaha hayyun karimun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliye hai na aliye mkarimu mtukufu, yastahi, anaona haya, idha rafaa rajulu ilaihi yadaihi, pindi mtu anaponyanyua mikono yake kwa Mola wake, an yaruddahuma sifran, alafu mikono yake ile miwili kurejeshwa sifuri, au qala khaibataini, au wengine wakasema katika mapokezi mengine ikarejeshwa mikono ile miwili mitupu. Mwenyezi Mungu Subhanahu anaona haya. Kwa hivyo vile unavyokuwa unamuomba Mungu anakuwa anakupa. Hadithi iliyokuwa sahihi. Kwa hivyo kumwombea maiti inafaa kwa mujibu wa hadithi hii. Kama ambavyo ilivyokuwa kumwombea maiti inafaa, basi dua inafaa si kwa maiti peke yake, hata kwa walio hai. Lakini iliyokuwa kubwa zaidi ama bora zaidi kuomba dua, hasa kwa wale ambao ama kwa yule ambaye mwenye kutoka kwenda kutafuta elimu. Ni katika moja ya mambo yaliyokuwa bora kwa muumini kuombea mwenzie dua anapotoka kutafuta kheri, hasa kutafuta elimu. Wamesema mabwana wakubwa kuonyesha thamani na utukufu na hadhi ya elimu, akasema taallama fa innal ilma zainu li ahlihi wa fadlun wa unwanu li kulli almahamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyada min alilmi wasbah fi buhuri alfawaidi. Jifunze, hakika elimu ni pambo kwa wale watu wake, si kwa mwenye kusoma peke yake. Yule ambaye anayesoma kwake inakuwa ni sifa, lakini kwa ile jamii ambayo ilipambana mpaka yule mtu akasoma, kwao pia wanapambika kwamba inakuwa jamii ile jamii ya watu wenye elimu. Lakini kama haitoshi, wa fardhun wa unwanu likulli almahamidi, na utukufu na ni alama kwa kila yule ambaye mwenye kushikamana na elimu ama kwenye kusifika nayo elimu mwenyewe. Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyada, kila siku kuwa mwenye kufaidika na kuwa mwenye kuongeza ziada ya elimu. Min alilmi wasbah fi buhuri fawaidi, katika elimu basi ogelea katika bahari ya faida. Mtu huyu ambaye mwenye elimu anasifika na elimu hii, ambaye bwana mkubwa huyu anamzungumzia kwenye hali iliyokuwa nzuri, wajibu wako kama muumini wa Kiislamu kufanya wingi wa kumwombea dua mtu huyu. Kwa hivyo jambo la bora kwa muumini wa Kiislamu katika maisha yake ni kufanya wingi wa dua, kwani hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa unamuomba yeye huwa anaona haya kuto kukupa. Inategemea tu kwamba wakati unaomba huenda usipewe kwa haraka, lakini huwa utapata, na unaweza usipewe ukahisi kuwa umenyimwa, kumbe wakati unapokuwa hupewi unakuwa unaondoshewa yale ambayo umeyaomba Mungu akuepushe nayo. Yote kwa yote, kwa maana jambo la bora kwa muumini wa Kiislamu kujibidisha na kufanya dua, hasa kumwombea mwingine. Wakati unamfanyia mwingine, Mwenyezi Mungu anatengeneza mpango ya kwako ya kuendee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.